Ni mtoto mdogo sana kwangu.
Wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Nimekuja kukumaliza.
Shida na bosi wako.
Boniface Mwambialo. Katika vitu ambavyo bosi wangu huwa akubali ni nyie watu wa dini. Kwa sababu kwanza nyie ndio mnakuwaga matapeli. Sasa baba, kwa taarifa yako, hapa toka, usije ukaniharibia kibarua changu.
Huyu anaitwa Patrick Baisa toka Mbeya. Ni mtoto wa mwisho katika familia. Alikuwa na mke na watoto wote walifariki. Pia akapoteza kazi yake. Mwambie hivyo.
Kwa sasa hauwezi kuingia humu ndani.
Kwa nini?
Mungu wangu ananikataza asiingie mwanamke yoyote humu ndani. Sio wewe tu, mwanamke yoyote.
Huyo huyo Mungu wako ndo aliyekuonyesha kwangu ukanipenda mimi. Huyo huyo Mungu ndo ametupa uwezo wa kwenda kanisani tukaenda kuvishana pete. Huyo huyo Mungu ndo ametusaidia sisi kwenda kwa wazazi kutambulisha kama wewe ndo mpenzi wangu. Huyo huyo Mungu ndo amekufanya unipeleke mimi kwenu nijulikane kama mimi ndo mpenzi wako. Mungu gani unazungumzia wewe ambaye hajui hizi taarifa?
Joyce, mambo yanabadilika sana. Nyakati zinabadilika sana. Ilikuwepo nyakati ya Nuhu Joyce, kaja nyakati ya Yesu Kristo Joyce. Sasa ni wakati wako wa kutoingia humu ndani Joyce. Unaweza ukaenda nyumbani. Mungu ananionyesha una watoto wawili, lakini naona majeneza mawili ndani ya hii nyumba. Na usipokuwa makini na ukapoteza muda zaidi, unaweza kuwakosa wanao. Na ndio maana Mungu kanitoa mbali nije kuzungumza na familia yako. Mungu ananiambia wazuie watoto zako muda huu wasipande hiyo ndege huko waliko, wazuie muda huu unapozungumza na wewe.
Naweza kuwapigia simu hata sasa hivi.
Umefanya vizuri sana na hutakiwi kuishi na mwanamke yoyote kwenye hiyo nyumba. Nadhani unanijua vizuri. Mimi ndo kanisa.
Tunajua maisha yangu magumu, mimi nitaishije sasa jamani?
Nimesema peleka kwa watoto yatima.
Tapeleka. Unanyanyasa sana sasa.
Na kesho uende ukamtibu mtu barabarani.
Sasa mimi niendeje kumtibu tena mtu wakati unajua kabisa nguvu zangu zinazidi kupungua? Nitaishiwa nguvu, nitakuwa naishije mimi maisha yangu? Uhai wangu utakuwa rehani, mimi siwezi kwenda kesho bana. Sawa. Nitaenda.